Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko buheri wa afya njema. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kipi ambacho kimejiri kwenye tasnia ya masumbwi, na kubwa zaidi ni taarifa kutoka kwa bondia nambari 1 nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, kile ambacho amekiandika baada ya uteuzi wa msanii na pia ni mbunge wa jimbo la Muheza pale Tanga, Hamis Mohamed Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na hiyo nafasi ameichukua ya Pauline Philip Gekul, na uteuzi huo ulifanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023. Sasa alichokiandika bondia Hassan Mwakinyo kwa lengo la kumpongeza msanii huyo lakini pia mwanatanga mwenzie, ameandika: ramli zangu za Kitumbatu ziliwahi kuona hii fursa kwa ukaribu sana. Tumekuwa na utendaji mbovu sana na uendeshaji wa hovyo wa majukumu ya kimichezo kutokana na kukosekana kuwekwa watu wasio sahihi katika taaluma ambazo wengi wao walikosa utayari wa kuelewa na hata utayari wa kujifunza pia. Anyway, moja kati ya mambo sahihi sana katika tasnia kuwahi kufanyika mwaka 2023 na makubwa ni hili la sasa. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu, umepiga ndipo sana. And kongole sana mwanetu falsafa, nazungumza kama katibu wako. Huu ndio ujumbe ambao Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuuchapisha akiwa anampongeza Mwana FA kwa kupata nafasi ya kuingia katika Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa. Na hii pia inamgusa na yeye moja kwa moja Hassan Mwakinyo akiwa miongoni mwa watu ambao wapo kwenye sekta ya michezo, nazungumzia masumbwi. Sasa kwa hiki ambacho amekiandika, watu wengi sana wamejaribu kutoa maoni yao hapa chini kupitia hiki ambacho yeye amekiandika, lakini kubwa zaidi watu wameweza kumpongeza Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho anaamini kupitia msanii huyu ambaye amepata nafasi kwenye wizara hii ambayo inamgusa yeye pia moja kwa moja. Lakini cha pili, Hassan Mwakinyo, hii pongezi inakuja kama mwanatanga mwenzie, kijana mwenzao, lakini pia kwenye tasnia hii yeye kwa upande wake ameona kwamba huenda kuna baadhi ya mambo yalikuwa anasuasua kwa sababu alikosekana mtu makini ambaye amepita kwenye hii tasnia. Ukisoma hapa kile ambacho amekiandika, anakwambia kwamba tumewahi kuwa na utendaji mbovu sana na uendeshwaji wa hovyo wa majukumu ya kimichezo kutokana na kukosekana kuwekwa watu wasio sahihi katika taaluma, na wengi wao walikosa utayari wa kuelewa na hata utayari wa kujifunza pia. Kwa hiyo kwenye haya maneno ambayo ameweza kuandika Hassan Mwakinyo, tayari ni kwamba nafasi ambayo ameipata kuwa naibu kwa Mwana FA ni sehemu sahihi ya kuweza yeye kuonesha mabadiliko ambayo yanaweza kutengeneza mbolea kwenye tasnia. Lakini cha pili, Mwana FA ni mtu ambaye ameishi kwenye tasnia ya michezo na burudani na tunafahamu yeye ni msanii, lakini pia kwa sasa ni mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kila kitu anakifahamu nje na ndani kwenye mambo ya michezo na sanaa. Nadhani kwa nafasi hii sasa ataenda kufanya kile ambacho watu wanaamini kwa upande wake anaweza akabadilisha chochote kitu. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweza kumpa nafasi kubwa sana Mwana FA kuweza kufanya vizuri kwenye hii nafasi ya naibu waziri, na watu wengine wengi tu waliweza kumpongeza kuchukua hii nafasi. Wanaamini kwamba mabadiliko yatajitokeza kwa haraka zaidi, kwa sababu ukiangalia kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo inaonekana kama nafasi hii, hatumsemi vibaya yule aliyetoka kwenye hii nafasi, lakini anahisi kwamba kwa muda mrefu wizara haikumpata mtu sahihi ambaye anafahamu nje na ndani kile kitu ambacho kinaendelea sana kwenye hii tasnia. Kwa hiyo kwa upande wake ameweza kumpongeza. Lakini cha pili ambacho amekichekesha ni kwamba yeye anasema kwamba hapo mwishoni anafunga, anasema kwamba nazungumza kama katibu wako. Kwa hiyo anaamini kwamba yeye iko siku atapata nafasi ya kuwa katibu katika wizara hii. Kwa hiyo kila laheri Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekiona, na kila laheri mwanafalsafa. Hapa namzungumzia naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, mbunge wa Muheza Hamis Mohamed Mwinjuma. Sasa nikupitishe kidogo uweze kumfahamu naibu waziri Wa utamaduni, sanaa na michezo. Hapa namzungumzia Mwana FA Hamis Mohamed Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA. Huyu bwana yeye anajulikana kama Mwana FA, jina ambalo maarufu sana ukiachana na jina la kawaida, lakini jina lake kamili anajulikana kama Hamis Mohamed Mwinjuma. Ni mwanamuziki, mjumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, na mwanasiasa anayehudumu kama mbunge wa jimbo la Muheza tangu Novemba mwaka 2020. Anafahamika kwa nyimbo zake nyingi tu ambazo watu wanazifahamu. Amezaliwa Muheza, Tanga, Tanzania. Mwaka 2016 alifunga ndoa na mkewe na amebahatika kupata watoto wawili. Mwinjuma na familia yake wao wanaishi Dar es Salaam, Tanzania. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mdote huko Muheza, Tanga. Akajiunga na chuo cha Dar es Salaam Institute Technology kwa masomo yake ya juu. Akamaliza stashahada ya juu ya uchumi kwa mwaka mmoja katika tasnia ya fedha. Baadaye alifanikiwa kufanya stashahada ya udhamili ya sayansi ya fedha kutoka katika tasnia hiyo hiyo ya uchumi. Alihitimu taaluma ya usimamizi wa uchumi mwaka 2007. Pia ana cheti cha teknolojia ya habari na shahada ya udhamili ya fedha kutoka Coventry, Uingereza. Shughuli zake za mziki ni mapenzi yake ya muda mrefu na alianza shughuli hizo toka akiwa na umri mdogo. Hapa nazungumzia akiwa na umri wa miaka 12 na alianza kuimba akiwa shuleni. Shughuli za siasa alianza mwaka 2020. Mwinjuma aliingia katika ulingo wa siasa nchini Tanzania alipowania kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, akashinda dhidi ya mpinzani wake Komba ambaye alikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kupata kura 47,578 za ubunge wa jimbo la Muheza. Ni miaka mitatu sasa tangu aingie katika ulingo wa siasa. Hakika ulingo huu ameupokea vyema. Heshima na kibali kwenye siasa vimefanana naye tangu alipopewa dhamana na wananchi wa Muheza kuwawakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Februari 26 mwaka 2023, Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anamteua Mwinjuma kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Hii ni alama mpya inayoandikwa kwenye historia ya siasa na Mwana FA, lakini hatuwezi kuacha kutaja hatua hii kama moja ya mafanikio makubwa kwenye siasa zake. Huyu ndio Mwana FA, msanii wa hip hop nchini Tanzania, na ndio kwa sasa amekuwa naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na ameingia kwenye rada za ramli za Hassan Mwakinyo kwamba siku moja aliona fursa hii inaweza kumwangukia Mwana FA. Kwa hiyo sisi tusubiri kuona nini kitaendelea sasa katika utendaji kwenye nafasi hii nyingine ambayo amepewa dhamana, na naamini kwamba ataifanya vizuri kama ambavyo wengi wanaamini kwa nafasi hii ilivyokuwa baraka kubwa na tunu nzuri kwa Mwana FA. Sawa Hassan Mwakinyo, wewe kwa upande wako umezungumza kama katibu. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwaje kwenye tasnia hii, na Mungu amjalie aweze kutenda kazi hii kwa weledi mkubwa, juhudi pia akishirikisha na maarifa zaidi. Je, kwa uteuzi ambao umefanyika kwa Mwana FA kupata nafasi ya unaibu waziri na hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, kwa upande wako wewe una maoni gani kwenye hili? Je, upande wa Wizara ya Michezo imempata mtu sahihi hasasa katika nafasi ya unaibu? Dondosha komenti yako hapo chini. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.